Unatufuatilia kutoka katika chaneli yetu ya Chagua Ukweli TV. Ni wakati mwingine tena nikualike katika masaa ya jioni tunapoenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Ni sehemu ya pili kwa siku ya leo, lakini kabla tujaingia katika ibada kuu, pembeni yangu ninaye binti mdogo hapa. Huyu ni binti wa kidato cha kwanza. Nitatamani atuambie kwa majina yake anaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Navoneiwa David.
Anaitwa Navoneiwa David. Huyu ni miongoni mwa wanakambi katika kambi hili la Waadventista wa Sabato hapa Kitungwa Sekondari. Ninalo jambo dogo tu pamoja naye, nalo natamani tu atuambie siku ya leo wakati wa ibada kuu ya mchana ni somo gani tulijifunza?
Upendo wa Baba na unyenyekevu.
Upendo wa Baba na unyenyekevu. Na hakika ndilo somo letu la mchana, upendo wa Baba na unyenyekevu. Lakini natamani atuambie katika somo hili ni nini ambacho umejifunza?
Nilijifunza kwamba katika unyenyekevu kuna changamoto mbalimbali, kama Yusufu alivyokuwa na unyenyekevu, ndugu zake akamchukia, lakini mwisho wa yote tunaona kwamba mnyenyekevu atarithi ufalme wa mbinguni.
Hakika unyenyekevu una changamoto kama Yusufu alizopitia, lakini wanyenyekevu wataurithi ufalme mbinguni. Nikualike mpenzi mtazamaji, nikualike wewe mwanakambi katika shule hii ya Kitungwa, tunapoenda kupata somo lingine ya leo. Bwana akatubariki sote katika mfululizo wa visa hivi, tusitoke kama tulivyo, bali tukabadilishwe na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana wabariki, karibuni sote.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiona. Mtazame
Wetu na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu wetu uliyeumba mbingu na dunia na vyote vijazavyo, ukamuumba mwanadamu kwa sura yako na kwa mfano wako, ukamuumba mwanadamu mwanamke na mwanaume. Mungu wetu mkombozi Yesu Kristo, uliona mbingu haina thamani kwako na thamani ya mwanadamu ilizidi zote, ukaacha mbingu ukafa kwa ajili yetu. Mungu wetu, Mungu wa ahadi, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu msaidizi wetu wa karibu, masaa ya jioni tena tunalitaja jina lako tukufu katika viwanja hivi. Karibiana nasi watu wazima kwa watoto, walio karibu na walio mbali, sote kwa pamoja tusikie kuhudumiwa na wewe, kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Neno la Bwana linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 fungu la 3 na la 4. Imeandikwa, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana abariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapoendelea na ibada ya jioni ya leo, niwaalike sote tusimame na wimbo nambari 107. Niwaalike sote tusimame na wimbo nambari 107. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari?
Ni yake Bwana akawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu, nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya mala upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, kwa sala na kwa sadaka watu kazi kwangu, kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Kwa sababu ya muda nitamwalika aliendelea kwa ajili ya ombi, tukidumu kusimama.
Tukidumu kusimama, tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Muumbaji, Mfalme na Baba yetu mwema, tunakushukuru tena kwa saa hizi za jioni ambazo tena watoto wako wanyonge tunakuja mbele zako tena bila kuchoka, tukitamani kuisikia sauti yako tena Jioni ya leo. Hivyo Mungu wetu muumbaji, tunakusihi umwage Roho Mtakatifu kwa wingi sahihi, kila mmoja katika namna ambayo waona ya kwamba anaweza akakuelewa vizuri. Hiyo namna, Mungu wetu, tunakusihi tafadhali nena nasi jioni ya leo. Mtumishi wako Pastor Mary Manumbu anaposimama kwa ajili ya neno lako la uzima ya mbinguni. Na mwisho wa mahubiri haya ya jioni, kila mmoja atoke akiwa amekutana na wewe na akawe tayari kujihusisha kwa kuongozwa nawe. Tunaketi kimya sasa Bwana kusikiliza neno lako. Tafadhali usituache tukatoka bure. Tamalaki mahali hapa, utulivu ukatawale, Roho wako akatawale, na neno lako likatulie katika mioyo yetu, maana twaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Fungu la sadaka la mchana huu natoka katika kitabu cha Kutoka 22 fungu la 29, nayo inasema: usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nitarudia, Kutoka 22 fungu la 29, nayo inasema: usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunaliinua na kutukuza jina lako Mwokozi wetu. Ni masaa mengine umeweza kutupa uhai wetu, umeweza kutupa fursa nyingine ya kuwa wenye afya na wenye nguvu tele ya kukusifu wewe. Tunakushukuru sana kwa hilo. Masaa haya tunapoenda kutoa vile ulivyoweza kutubarikia, tukiamini vitasaidia wengi na kutangaza injili yako, ukatusaidia ukazidi kutubarikia. Namba machache kupitia mwana wa Yesu Kristo, amina.
Itokee umepata barua hii ya kwamba raisi akutuma umwakilishe kwa mkutano mkubwa, ungeona kuaminiwa, ungeona kuheshimiwa, ungetenda kwa uaminifu Ungeona kuheshimiwa, ungetenda kwa uaminifu mkubwa mkubwa sana. Tumepewa kumwakilisha aliye mfalme wa wafalme. Tumepewa kumwakilisha aliye Bwana wa mabwana. Anayo barua, anaomba tumwakilishe duniani, wamwone yeye, wajue yeye kupitia maisha yetu. Ni heshima kubwa sana aliyotupa, hata kutufanya tuwe ni mawakili wake hapa duniani. Sio kwamba hawezi yeye, ila Mungu ametuamini. Hebu sasa tusimwangushe, tuwe mawakili wema. Sio kwamba hawezi yeye, ila Mungu ametuamini. Hebu sasa tusimwangushe, tuwe mawakili wema. Tumepewa kumwakilisha aliye mfalme wa wafalme. Tumepewa kumwakilisha aliye Bwana wa mabwana. Anayo barua, anaomba, tumwakilishe duniani, wamwone yeye, wajue yeye kupitia maisha yetu. Tumepewa kumwakilisha aliye mfalme wa wafalme. Tumepewa kumwakilisha aliye Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tukumbushane jambo moja. Kila ibada, ibada yetu ya asubuhi na ibada ya jioni, tutakuwa na muda kwa ajili ya matoleo. Andaa sadaka yako wakati wa asubuhi na andaa pia sadaka yako wakati wa jioni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwetu sisi sote tangu kambi la mwaka jana mpaka kambi la mwaka huu. Wanaokuja mbele yetu sasa ni kwaya ya Waadventista wa Sabato kutoka pale kanisa la Sinza. Karibuni muweze kumtukuza Mungu kwa njia ya wimbo. Bwana na atubariki sote, tuwe tayari kubarikiwa.
Watumishi wake Bwana, haya tuamke sasa, hima tuungane sote, tufanye kazi ya Bwana haraka tena haraka, tusipoteze wakati. Bwana katupa kushinda za Yesu.
Kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya
Wokovu,
Mwokozi yu mbele yetu, kwa hiyo vita
yetu,
hatua kwa hatua tufuate mfalme wa
ajabu awezaye atamia yetu yatokako matunda ili tuyazae matunda yalo mema yatupasa Roho awezaye atamia yetu yatokako matunda tuyazae matunda yalo mema. Wakubwa pia wadogo, lugha, kabila, kamwe tusiogope. Mungu wetu wa upendo atufanya tushinde.
Ushindi katika damu, katika damu ya Yesu. Kuna nguvu ya ajabu, nguvu ya wokovu, Mwokozi
yu mbele
kwa hiyo vita
yetu,
hatua kwa hatua tufuate mfalme wa
ajabu yatupasa Roho awezaye atamia yetu yatokako matunda tuyazae matunda yalo mema yatupasa Roho awezaye atamia yetu yatokako matunda tuyazae matunda yalo mema. Tumwombe, tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze, tutakuwa salama.
Jamani, tuombe,
Tumwombe, tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze, tutakuwa salama. Yatupasa Roho awezaye atamia yetu yatokako matunda tuyazae matunda yalo mema yatupasa Roho awezaye atamia yetu yatokako matunda.
Tuombe, tuombe,
Tumwombe, tumwombe Roho Atuongoze, tutakuwa salama.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Upendo, upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Naam, ni siku ya tatu sasa upendo wa Baba unaendelea kufunuliwa katika viunga hivi vya bustani ya Gethsemane kutoka katika shule ya sekondari Kitungwa. Upendo wa Baba. Mwalimu Isaya, hebu tueleze ni kwa namna gani upendo wa Baba unaweza kuambatana na tendo la imani?
Naam. Yuko kijana mmoja ambaye alikuwa akiishi na familia yake, lakini siku moja baba yake alikuwa amesafiri, basi kijana alibaki nyumbani peke yake.
Ndio. Ikawaje?
Lakini wakati akiwa nyumbani, kwa bahati mbaya ikatokea changamoto ya umeme, ya shoti ya umeme ndani ya nyumba.
Oh.
Na nyumba ilipowaka moto na hakuna namna ya kumsaidia. Kwa bahati nzuri yule baba alikuwa na nyumba ya ghorofa.
Okay.
Basi kijana akiwa juu, baba yuko chini. Baada ya hali kutokea, mzazi kapigiwa simu, kaja nyumbani.
Ndio.
Basi kijana yuko dirishani, baba yuko chini. Baba anamwambia kijana, jirushe, nitakudaka.
I say?
Si jambo rahisi kama haumwamini anayekuita.
Kabisa.
Kijana kwa sababu aliamini baba yake atafanya vile vyema, na kwa sababu ya upendo wa baba na kwa sababu ya imani katika upendo huo, kijana akajirusha kwa baba na akadakwa na akapona.
Ndio. Hallelujah. Ndio.
Upendo wa baba na imani ndiyo somo la jioni. Jiandae kubarikiwa na Bwana atubariki.
Karibuni sana kwa ibada ya jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha kukaa katika miguu ya Bwana, hasa katika jioni ya leo pale tunapoyaelekea masaa ya usiku, lakini kwa imani na kwa uhakika tukiwa katika miguu ya Yesu. Sema amina. Bwana wabariki sana waimbaji kwa nyimbo zote nzuri ambazo mmetuimbia mkimsifu Mungu na kumtukuza. Jina la Bwana litukuzwe sana katika hilo. Lakini nawashukuru vijana wetu ambao ni wanafunzi wa shule hii ya sekondari ya Kitungwa. Kama msingekuwepo tusingekuwa na hili kambi hapa. Kwa hivyo mnaweza kuona ni namna gani nyie ni muhimu sana jioni ya leo. Kwaya zimesafiri kutoka mbali tu kwa sababu ninyi mpo. Na hivyo sisi tupo kuwahudumia. Tulia katika miguu ya Yesu unaposikiliza upendo wa Baba, upendo wa Baba katika imani ulio nayo. Mungu hajawahi kumwangusha yeyote. Hakuna mzazi anayemzaa mtoto na kumleta ulimwenguni akawa anapanga kumwangusha. Mzazi anaweza, mama anaweza akakuangusha. Mchana tuliangalia habari za rafiki yetu Yusufu akiwa amesafiri na amefika mahali walipokuwa kaka zake akiwa na chakula. Tukaiona ajenda ya kaka zake, tukaona kikao cha kaka zake, kibaraza walichokaa, ajenda yao kuu ikiwa ni kukaua na kukaondoa kaka kana ndoto. Wakakubaliana, lakini tukamwona Yusufu anavyokwenda kwa kaka zake akiwa na furaha na shangwe, akiwa anashangilia moyoni, ana feel kupokelewa kwa furaha kwa sababu ameleta chakula. Badala yake Yusufu anayaona macho ya kaka zake yakiwa ni macho yanayozungumza kitu fulani. Yusufu anagundua kuna kitu hakiko sawa kwa kaka zake. Lakini tunamuona Yusufu hakuogopa, hakuachia vikapu chini, akimbia arudi alikotoka. Bado Yusufu huku akiona nyuso za kaka zake zikiwa zimejaa uchungu, zikiwa zimejaa hasira, tena amevaa lile vazi pekee ambalo alipewa yeye peke yake kwa watoto wa mzee Yakobo. Lakini tukamwona Yusufu anaendelea kwenda moyoni akisema ninakwenda, lakini kuna kitu hakiko sawa. Alikwenda akafika na chakula chake na akakifikisha katika miguu ya kaka zake. Na alipofika Yusufu akiwa na kile chakula, wakakubaliana wakisema, twende tukamkamate na kisha tutamfanyia kitu. Wakaenda wakamkamata huyu mtoto mdogo mdogo wao aliyependwa sana na baba. Na tumesema juma hili tutaangalia sifa zinazoweza kukufanya wewe unayetazama, wewe unayesikiliza ukiwa hapa katika viwanja vya Kitungwa, katika bustani hii ya Gethsemane, utaona kwa nini Yusufu alistahili kuveshwa kanzu ya pekee, Kwa nini alitengwa na baba yake? Sifa zitakazokustahilisha wewe mpaka tunapofika mwisho wa hotuba hizi, namna gani utafaa kuveshwa vazi la harusi, vazi pekee. Usipange kukosa kusikiliza hotuba hii. Mwanzo sura ile ya 37, tutasoma katika aya ya 21 mpaka aya ya 25. Yusufu amefika katika mikono ya kaka zake sasa, na tayari wamekwisha kubaliana kitu, na yeye anakwenda mpaka mbele yao. Sikiliza, alipofika karibu yao Yusufu, Rubeni akasikia ajenda, mstari wa 21, akasikia Rubeni akasikia, akamuokoa katika mikono yao. Dhambi moja huanzisha dhambi nyingine. Na ndipo Rubeni akasikiliza ajenda ni ya mauaji. Anawapendekezea kitu cha msingi, anasema hivi, Rubeni, msimwage damu, msimguse. Samahani. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Rubeni anatoa haya mawazo ya kwamba kwa nini kuua? Tusimuue. Badala yake tumchukue tumtupe katika birika hili. Mpango wa Rubeni ilikuwa ni kwamba hawa kaka zake na Yusufu watakapokuwa wamekwisha kumtupa kwenye lile birika, watakwenda kula kile chakula. Wakila kile chakula wakishashiba, na shibe ni mwana malevya, watalala. Watakapolala yeye atakuwa amrudishe kwa baba yake, na ndiyo fungu linasema amrudishe kwa baba yake akiwa hai. Lakini kumbe kaka zake na Yusufu wakati wanapanga hili wazo, Yusufu anaendelea kukaribia pale katika lile eneo, na fungu la 33 inasema, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake. Mgogoro ulikuwa kwenye nini, rafiki zangu? Kanzu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunahitaji kujifunza chini ya miguu yako. Tufundishe, tusikie, utusaidie kuelewa na kuyatoa maisha yetu kwako jioni ya leo, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Wakati fulani unaweza ukawa na kitu, ni kule darasani. Kumbuka huu ni mkutano wa wanafunzi. Ukawa na kitu ambacho ni cha pekee kwako, mwalimu fulani akakupenda kwa sababu ya upekee wa kile ulicho nacho. Na wakati mwingine katika familia, mama anaweza akampenda mtoto fulani. Akina mama tunapenda kusaidiwa sana. Nikiwa na mtoto ambaye ni mwepesi jitahidi uweze kufanya kazi zote vizuri za jikoni. Wewe mtoto wa kiume, jitahidi uweze kuinama na kupiga deki vizuri. Mnanisikia vijana wa form 4? Mnaenda kumaliza sasa hivi elimu yenu mwaka huu. Kama hujajua kupiga deki vizuri na unajiandaa kwenda kwa mjomba, haujajua kupiga pasi vizuri, haujajua kufua vizuri, hauwezi kufagia uwanja, wewe ni wale watoto ambao dada wa kazi anakuja kukuamsha, anasema kaka Joni, karibu chai mezani.
Kaka Joni, karibu chakula cha mchana. Kaka Joni, tamthilia imeanza. Kaka Joni, mpira umeanza. Kaka Joni, njoo tuombe. Dada Hawa, sasa hivi imeanza tamthilia ile uliosema. Kwa sababu mkirudi kule nyumbani likizo, unamwambia dada, niko chumbani, tamthilia ikianza, tamthilia fulani utaniita. Na yeye kwa sababu yuko kazini, analipwa mshahara kwa sababu ya kukuita uje kuangalia tamthilia. Amefundishwa na mama yako kupika vizuri kukuzidi. Amefundishwa na mama yako kufua vizuri kukuzidi. Amefundishwa na mama yako kuamka alfajiri na wewe ulale mpaka saa 4. Amefundishwa na mama yako kwenda sokoni kuhemea, wewe ulale mpaka saa 6, yeye afagie uwanja, akukaribishe chai kwa sababu umechoka, umetoka masomoni, una uchovu mwingi, masomo yakitungwa. Na mama anasema usimsumbue mtoto wangu, amekuwa akihangaika kwa muda wa miezi 3, kwa miezi 4 yote, muache alale apumzike. Dada wa kazi kule jikoni, CV yake ya mapishi inapanda, ya mtoto wako mwanamke mwenzangu inashuka. Mtoto wako akipika chapati haieleweki kwamba ni ganda la mti, ni mpira ulioisha upepo, una kona kona nyingi. Na mnasema tena, mama anawaomba hao watoto msamaha, anawaambia samahani wanangu, mnajua dada anaumwa, vumilieni tu chapati za Mariamu. Yaani unawaomba msamaha, wavumilie chapati za binti yako kwa sababu dada anaumwa na dada yuko kazini. Ninawapenda mouse girl kwa sababu analipwa mshahara kwa kufundishwa kusoma ndani ya nyumba yako. Hiyo nimeipenda. Nyie mnaenda mbinguni. Nyinyi hamna wivu. Nyie mnaenda mbinguni wote. Yaani unamlipa msichana wa kazi, yani analipwa na huku anasoma kufua vizuri. Analipwa, anafundishwa namna ya kuunga nazi kwenye maharage vizuri. Lakini binti yangu mimi Monica, Mariamu wangu, pakoni kuna kochi ambalo sofa liko jikoni, mama huwa anakaa anamuelekeza dada Aisha apike, alafu alete mezani. Mariamu anaenda kuitwa, Mariamu, etuguru, sio etuguru imeanza. Hawa vijana hawa walimchukia Yusufu kwa kile ambacho Yusufu alichagua kuwa. Kumbuka wote walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Huyu akachagua kuwa karibu na baba, kufuata Mungu wa baba yake. Hawa wakachagua wao njia yao na kupandikiziana chuki, na sasa wanamchukia Yusufu na wanaweka ajenda. Tunamuona huyu kaka anatoa pendekezo kwamba kwa nini kumwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia. Wanamkamata Yusufu. Hasira yao inaenda moja kwa moja kwa kile ambacho ndicho kikwazo, ni vazi aliloshonewa na baba yao. Kile ndicho kilikuwa kinawauma, na mara moja wakamvua Yusufu lile vazi. Sikiliza. Wakamvua ile kanzu ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu. Hapo ndipo ninapomshangaa Mungu. Hapo ndipo ninaposhangaa unapokuwa na imani katika nyakati mbaya, katika nyakati ngumu, Usitafute suluhisho, usitafute kujitetea. Kwa kawaida lile birika lilikuwa na maji, lakini siku hii ya leo Yusufu anapokwenda kutupwa, maji hayapo ndani ya birika. Sema amina kama umeelewa. Wakati fulani kwenye shida yako kule nyumbani, watakapokuchukua wanakwenda kukutupa ndani ya birika, Mungu kwa njia ya ajabu, imani katika giza, imani katika nyakati ngumu, imani wakati hakuna kukutetea, imani wakati hakuna aliye na uchungu na wewe, imani wakati hakuna anayeona thamani yako, imani, imani pasipokuwa na kosa lolote. Maji hayapo, hakuna maji kwenye birika. Na wakati Yusufu anakamatwa, Biblia yangu, Biblia yako haisemi kama aliuliza kaka zangu, kaka zangu. Wengi tunakimbilia kujitetea nyakati za giza, nyakati ambazo unajisikia kumuuliza Mungu maswali ya kwamba Mungu uko wapi? Uko wapi mimi natendwa hivi? Yusufu alinyamaza kimya. Kuna nyakati za kunyamaza katika maisha. Kuna nyakati ambazo hutakiwi kusema neno lolote, hata kama unaujua ukweli, hata kama unajua ni haki yako. Kuna nyakati za kunyamaza kimya. Na niliwahi kusikia hata kimya ni nini? Ni jibu. Namuona huyu kijana ametulia, wanamvua kanzu yake. Namuona huyu kijana hajitetei chochote. Namuona huyu kijana si kwamba hawezi kufanya kitu. Hapana. Katika maisha tunayoyapitia kuna nyakati za kunyamaza. Nikiwa masomoni tulikwenda kutembelea hospitali moja. Tukamkuta binti wa Kiadventista. Huyu binti alikuwa anakwenda kanisani kwenye maombi Jumatano. Njiani akavamiwa na vijana wakambaka. Wakambaka huyu binti. Na walipombaka binti wa watu, anakimbilia ibadani, ibada ya siku ya Jumatano. Anakwenda kanisani. Sikiliza, haendi sokoni, nataka ujenge hoja. Anakwenda kanisani ibadani siku ya Jumatano, akabakwa. Alipobakwa wakamtupa hapo akiwa hajiwezi. Akaokotwa, akazolewa zolewa pale, akapelekwa hospitali. Kufikishwa hospitali, akapewa huduma za awali. Baada ya miezi miwili, mwezi wa tatu, binti anagundulika ana ujauzito. Siku ile aliyobakwa alipata ujauzito. Anapelekwa na mama yake kliniki, aanze kliniki. Utaratibu ni kupima damu yake. Binti anapimwa, anaonekana alipata maambukizi ya HIV ile siku. Binti aliyekuwa anakwenda kanisani, lakini huyu binti ambaye hakuwa anamjua mwanaume alikuwa anakwenda kanisani. Kilichonishangaza ni hiki. Yawezekana wewe unasema, unashangaa ukimwi, unashangaa mimba. Mimi sikushangaa hicho. Binti alipojifungua afya yake ilidorora sana. Mtoto aliyezaliwa hakuwa na maambukizi. Mama aliyezaa huyu mtoto afya yake ikawa dhaifu dhaifu, anakufa. Tumekwenda kuomba naye kitandani mwake, binti anacheka, anafurahi, anatuhurumia sisi. Badala sisi tumwambie pole, yeye anatupa sisi pole. Anasema hata siku niliyokuwa nabakwa na mimba nikapata mimba, Nikapata na ukimwi. Nina uhakika Mungu alikuwepo. Alikuwepo. Aliyeokota sikio chini akalirushia kwenye kichwa cha mtu likanata, alikuwepo. Akasema Yesu ambaye wakati anakamatwa wakataka kumshika wamtupie kule korongoni, akawapotea, hakuanguka korongoni, alikuwepo. Na akasema ninakufa, lakini ninalo tumaini la kumuona Yesu, la kumuona Bwana mawinguni atakapokuwa anakuja. Akanyenyekea binti. Mimi niliambiwa nilete ombi. Wewe ungeomba nini? Ninalia kwanza, ninalia. Anasema huyu binti, ninaomba Mungu awasamehe wote walionibaka. Lakini jingine ninaloliomba ni moja tu kwa Mungu. Kama kuna jambo Mungu atanitendea la kunifurahisha atakapokuja mara ya pili, ni mimi kuwakuta walionibaka mbinguni kwa Baba.
Haleluya.
Amen. Wakati wewe unasubiri kisasi chako kilipwe, wakati wewe unawatangazia watu malipo ni hapa hapa duniani, wakati wewe unasema Mungu wangu hajasinzia atajibu, mwenzako anaomba dua, hawa wabaya wake waliombaka na kumpa ujauzito na ukimwi zawadi ya mwisho, anasema kama kuna jambo zuri Mungu atamtendea siku ile kule mbinguni ni kuwakuta wale vijana watatu mbinguni. Midomo yangu ilishindwa kuweza kutamka neno lolote. Nikajaribu kujiuliza mimi, kama ambavyo nawe natamani jioni ya leo jiulize. Tunamuona Yusufu anafungwa, hasemi chochote. Kumbuka Yusufu alikuwa na imani kali sana kwa Mungu wa baba yake. Alikuwa na imani kali sana kwa Mungu wa babu yake. Alifundishwa miujiza, nguvu, uwezo wa Mungu kwa viwango vya juu mno. Na ndiyo maana hakusema chochote. Hata katika giza la birikani, mtoto aliyesafiri siku ya kwanza, siku ya pili bila kula chakula, kama ziliongezeka na siku nyingine sijui, sijafanya mahesabu ya safari yake vizuri, anatupwa, hata wakumtupia na mkate pia mle ndani, wakamwacha hapo. Katika birika ulilomo watakuja. Hebu tusome hapa. Kumbe nataka kuongea sana. Oh, sikiliza. Sikiliza hii kitu hapa nzuri sana. Wakamtupa katika birika. Lakini baada ya kumtupa Yusufu katika birika, wakizani sasa wamemuweza na wamemmaliza. Hii nitaisema vizuri kesho. Sikiliza. Wakamtoa, fungu la 24, wakamtupa, wakamtwaa, wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao baada ya kumtupa ndipo wakakumbuka alikuwa amebeba nini. Mnajua Yusufu alikuwa amebeba nini? Baada ya kumtupa Pastor Shayo, watu watakapokutupa kwenye giza nene, kwenye birika ambalo huwezi kupanda utoke mpaka mtu akutoe, ndipo wanakumbuka kwamba kuna kitu ulikuwa umebeba cha muhimu. Yusufu akiwa birikani, hizi ndume, hizi njemba zinakumbuka alibeba makapu ya mikate na juisi. Alikuwa amebeba baga ndani ya kapu lake. Alikuwa amebeba sausage mbalimbali katika kapu. Mtu mmoja mpaka ameshtuka. Ndipo anaenda kwenye makapu na kutoa vinono vilivyomo. Rafiki kipenzi, tulia ndani ya birika lako. Acha waliokutupa
Yeah.
watesi wako watakapokuwa wanakutesa, my friend, hawatasahau umebeba nini. Hata wakikutumbukiza katika giza, Hakuna taa kule ndani. Ninampenda Yesu kwa sababu hawatasahau ulichokibeba. Ikiwa ni kufaulu darasani, wewe tulia tu kama mjinga, nyamaza kimya, acha kujitetea, shughulika na Mungu katika imani ndani ya birika. Katika ofisi zetu za kazi imeingia roho ya kunyanyasana katika ofisi. Mfanyakazi na mfanyakazi hatuelewani katika taasisi ya kiroho. Jioni ya leo nakwambia, tulia katika kona unayoteswa.
Haleluya.
Usihangaike, nyenyekea katika birika pale ndani. Kesho utasikia kitakachokupata birikani. Lakini ninamkumbuka pia Yesu, napenda kumuita kakaangu mkubwa. Yesu yeye mwenyewe alipopelekwa katika mikono, naye akafika mahali tuisome na hii, tuisome Mathayo 27 mstari wa 27 na 28. Ninasoma, ndipo wakamkusanyikia kikosi kizima. Kile kikosi kile wakakusanyika wote. Sikiliza fungu la 28. Wakamvua na nguo yake, wakamvika vazi jekundu. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu Baba, Mungu Mwana, akatokewa na yeye na matendo aliyotendewa Yusufu. Ikiwa unanifuatilia vizuri utajua tutakwenda mpaka wapi. Ninachokutangazia jioni ya leo, unapofungwa utupwe na magonjwa, usipige kelele, usianze kutafuta mchawi, usimtafute mchungaji akupe mafuta, usimtafute mchungaji akupe kitambaa kilichobarikiwa.
Amina.
Shika Biblia yako vizuri, nenda katika kona ya birika lako la magonjwa, subiri hapo, muujiza utakuja. Tena muujiza utakapokuja utasahau ya kwamba wewe ni mgonjwa. Unapokuwa katika shida katika ndoa yako, usihangaike na huyo mwanaume hujamzaa, huyo ni mtoto wa mama mkwe.
Haleluya.
Wewe shughulika kwenye kona yako na Mungu.
Amina.
Unapoteswa na mama wa kambo, mwanafunzi ulioko hapa, usisumbuke. Wewe tulia, kasome kwa bidii. Wewe tulia, minyana na masomo, ukiwa umetulia katika kona ya birika lako. Si muda mrefu Yesu atakuja, atapita karibu na wewe.
Haleluya.
Unapohangaika na biashara zako, usisumbuke, hakuna dawa ya biashara. Yesu anaweza kuyafanya yote. Tulia katika biashara yako, ndani ya birika, ndani ya birika. Wakati Pastor Mdingi anakuja, Yesu Kristo anakutangazia mchana wa leo, usitoke ndani ya birika.
Amen.
Usifungue kamba ulizofungwa. Kwanza haujui walipoishia kufunga, huwezi kujifungua. Lazima waje watu wengine wakufungue. Ninafahamu wakati Paulo na Sila wakiwa gerezani wamefungwa minyororo wote, nani alikuja akaifungua? Atakuja Michael ndani ya kisima chako, ndani ya birika lako. Acha kuhangaika. Yesu jioni ya leo unapokuwa unaendelea kusikiliza juma hili, tulia katika kona ya birika lako. Acha mbambamba nyingi, tulia miguuni kwa Yesu.
Yes.
Acha mbambamba, zitakusaidia.
Haleluya.
Hao naowaambia, na wao wanayo ya kwao. Kila mtu yuko katika kona ya birika lake. Tulia katika kona yako.
Kunja nne kabisa. Ningeweza kueleza mtu mwingine aliyetulia katika shimo la simba. Hakufanya kitu chochote. Simba akawa pilo yake, akalala mpaka asubuhi. Ninavyo visa vingi. Pastor Mding, tuongoze katika maombi. Njoo utunyenyekeze miguuni mwa Yesu. Tunapotulia katika mabirika, tukisubiri muujiza wetu, bila kelele yoyote, bila maneno ya laana, bila maneno ya kulaani, birika birika litakufikisha mbali.
Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke uvuni. Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nilikupa miaka yangu duniani, upate inuka kuishi milele. Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nimekunyimani wewe, umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani, na taabu yako wingi erahani, nasi pendo mali twae Imanueli, nasi pendo mali twae Imanueli, nasi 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 pendo mali twae Imanueli.
Tunapomalizia, Pastor Shayo utapita mbele tuongoze katika maombi.
Nasi pendo mali twae Imanueli, nipe siku zako udumu mwangani, taabu yako wingi erahani, nasi nasi pendo mali twae Imanueli, nasi nasi pendo mali
Iko tabu, iko tabu uko nayo, iko shida uko nayo, unajua changamoto unayoipitia, unajua ndani ya birika ulimo, katika birika ulilomo Wewe peke yake ndiye unayejua.
Twae Imanueli nasi nasi pendo mali twae Imanueli nasi nasi pendo mali twae Imanueli nasi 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 pendo mali twae Imanueli nasi nasi pendo mali twae Imanueli nasi nasi pendo mali twae Imanueli nasi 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 pendo mali twae Imanueli twae twae Imanueli.
Na unatamani kumuona Emanueli akivichukua, akija kukuchukua. Unahisi kitu gani Yesu akija utampa cha kwanza? Akihitaji akusikilize, utasema nini cha kwanza? Utawasema watu waliokukosea ama utamweleza Yesu, ninaomba uwalete mbele zako mbinguni wote walioniumiza? Kitu gani unatamani Emmanuel akishuka utamwambia? Pastor Shayo anapokwenda kuomba, ikiwa unahisi kusimama, simama. Anapotusogeza karibu kabisa na Mungu ndani ya mabirika yetu, pengine uko ndani ya darasa, wewe unaongoza kwa wasioelewa haraka. Mwalimu anafundisha, anaondoka, huelewi haraka. Unasoma kwa tabu, unafanya mitihani kwa tabu sana, na unaona wengine wanafanya mitihani kirahisi. Pengine hilo ndio birika. Pastor Shayo anapoomba, hakikisha umeunganisha ombi lako na ombi la pastor na Yesu Kristo aliye mwombezi wetu mkuu na Mungu Roho Mtakatifu anayetusaidia. Ameeleza vyote kwa Mungu. Karibu Pastor Shayo.
Tuombe. Asante sana mfalme wetu, kwa sababu wewe peke yako ndiye unayefahamu miisho yetu tangu mwanzo. Wewe ndiye unayejua ya kwamba wako itakuwa ni miisho itakayoambatana na ushuhuda usio wa kawaida, kama ambavyo yule binti alikuwa akifurahi na kucheka wakati wote, wakati alibeba mimba asiyotarajia tena kutoka kwa watu waliomtenda mabaya, lakini ati tamanio lake siku moja akutane nao mbinguni. Ni roho ya namna gani ambayo umeiweka ndani ya watoto wako wa kutumainio? Roho isiyo ya kawaida, roho yako mwenyewe, roho ya kusamehe, roho ya kuachilia, roho ambayo ipo tayari kusema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, kwa sababu sote katika dhambi tumekuwa gizani. Naam, wale waliotanga mbali ambao kwa kweli hata hawajui safari wanayoiendea, lakini unaijua miisho yao. Na ndio maana kila wakati unasihi watoto wako turudi ili tusimame katika barabara yako. Jioni ya leo umezungumza nasi kupitia mtumishi wako kwa mara nyingine, nawe umetuhakikishia kwamba kama tukichagua njia inayoenda katika uzima tutakutana nawe njiani. Kama tukichagua katika fikra ambazo ni chanya wakati wote, tutaona matokeo chanya, kwa kuwa wewe utaweka matokeo chanya katika fikra zetu. Jioni ya leo watoto wako tumesimama, watoto wako tumeinuka. Sisi tukijitazama katika nafsi zetu tunajiona si kitu, kwa kuwa tu dhaifu, kwa kuwa hatujakamilika, kwa kuwa tumetanga mbali, tukakutenda dhambi, tukafanya machukizo. Wakati fulani tumewatazama wale wabakaji kana kwamba wao ndio wa dhambi sana, lakini ukweli ni kwamba katika wenye dhambi kila mmoja anaimba akisema ndimi mkuu wao. Jioni ya leo tunapokushukuru kwa ajili ya baraka nyingi ulizotupa katika maisha yetu, tunakuomba neno moja tu, ya kwamba katika safari yetu ya imani, Bwana, tukiutafuta uso wako, tuonekanie na tusaidie kudumu nyumbani mwako milele. Tunapenda kutafakari neno hili, kaa ndani yetu, tuongoze, tusimamie, tupe kuyajua mapenzi yako.
Kweli wokovu umefika shuleni kwetu, tuna bahati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha vipindi vyetu vya siku hii ya leo. Nipende kutumia tena wasaa mzuri kualika tena kwa vipindi vya kesho. Yule ambaye umekuwa ukifuatilia kupitia Chagua Ukweli Online TV, usisite tena kuwa nasi kwa siku ya kesho tuweze kubarikiwa na mara tu baada ya The Warriors kutubariki kwa njia ya wimbo, ndiyo itakuwa hitimisho la vipindi vyetu vya jioni ya leo. Kabla hatujaondoka na kufika penginepo, nitaomba tu wanakwaya wetu wote, wageni wetu, tutasalia kwa dakika chache kwa jambo moja tuliweke sawa kwa ajili ya kufanya huduma zetu zimtukuze Mungu wetu mbinguni. Tubarikiwe na karibuni kwa huduma siku ya kesho.
Je, umepitia mangapi maishani mwako? Nuru na matumaini vyote vilipotoweka, shida na dhiki vya kuzingira, umekosa msaada, umejiona huna thamani, hupati msaada. Yuko Mungu anayekutazama, yupo anayejali haja zetu, yeye ndiye tumaini, ndiye mfariji mkuu. Na majaribu yatakapokuja mbele, shida zitakapokusonga, Yesu yupo kando yako, mwamini atakuvusha. Yuko Mungu anayekutazama, yupo anayejali haja zetu, yeye ndiye tumaini, ndiye mfariji mkuu. Na majaribu yatakapokuja mbele, shida zitakapokusonga, Yesu yupo kando yako, mwamini atakuvusha. Tutafakari kwa Ayubu mtumishi wake Mungu, mali na watoto wake vyote viliangamia, pamoja nayo aliugua, wala hakukata tamaa, kwani alimwamini Yehova akamshindia. Yupo Mungu anayekutazama, Majaribu yatakapokuja, mbele shida zitakapokusonga, Yesu yupo kando yako, mwamini atakuvusha. Yuko Mungu anayekutazama, yupo anayejali haja zetu, yeye ndiye tumaini, ndiye mfariji mkuu. Na majaribu yatakapokuja, mbele shida zitakapokusonga, Yesu yupo kando yako, mwamini atakuvusha. Yesu yupo kando yako, mwamini atakuvusha.